Kupitia magazeti pendwa tumeamua kuja na project inaitwa Jipange na Pepa. Jipange na Pepa ni nini? Huu ni mfumo au ni utaratibu ambao utakuwa unamwezesha mwalimu na mwanafunzi kuwasiliana kupitia gazeti. Wanawasiliana kuhusu nini? Kuhusu mitihani, kwa sababu tunafahamu mwanafunzi akishakuwa akianza shule basi homa kubwa ambayo iko mbele yake ni mtihani. Kwa mwalimu na mwanafunzi watakuwa wakiwasiliana kupitia gazeti kwa kujipanga na mtihani. Ndio maana tukaita Jipange na Pepa. Kinachofanyika ni nini? Walimu mashuhuri, walimu wazoefu ambao tuko nao hapa ndani wanaandaa mitihani ambayo inazingatia format ya NECTA kwa kidato cha pili na NECTA kidato cha nne, lakini ni mitihani ambayo sasa anaweza kufanya mtu wa kidato chochote kuanzia form 1 mpaka form 4. Malengo ni kuwa na mpaka advanced level, lakini kwa kuanza tumeanza na form 1 mpaka form 4, ambapo mwalimu anaandaa mtihani kwa kuzingatia format ya NECTA kama nilivyosema, kama hivi. Najua wengi mnaweza msione, lakini nitawaeleza, bila shaka tutaelewana tu vizuri. Huu ni mtihani ambao umetoka katika gazeti la leo, gazeti la Uwazi. Ni mtihani wa geography. Unasomeka hapo Geography Exam Form 3. Una format ya NECTA, una maswali ambayo ni possibles. Maswali yale ambayo yanatoka sana katika mitihani. Kwa hiyo si ajabu form 4 wameanza mitihani jana. Katika maswali ambayo watakutana nayo katika NECTA, si ajabu watakutana na maswali mengine ambayo yako hapa. Kwa hiyo baada ya mwalimu kutoa mtihani, kinachofuatia gazeti linasambaa, linamfikia mwanafunzi, mzazi, mlezi na kadhalika. Baada ya hapo, kwa mfano hili ambalo limetoka leo siku ya Jumanne, majibu ya mtihani huu, majibu yote ya mtihani huu yatapatikana katika toleo ambalo litafuata la gazeti hili. Kwa hiyo Jumanne ijayo kutakuwa kuna solutions ya maswali yote ambayo yako hapa. Hii itasaidia sasa hata yule mwanafunzi ambaye hakuna walimu huko anakosoma. Tunajua kwamba changamoto kubwa katika shule nyingi za kata ni uhaba wa walimu. Hata kama mwalimu yupo hawezi kutoa mtihani akasahisha wanafunzi 200 darasani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sasa mwanafunzi mwenyewe kwa usimamizi wa aidha mwalimu au mzazi au mlezi, na kwa yule ambaye anajua sana umuhimu wa elimu, anajisimamia tu mwenyewe. No cheating. Unafanya kama upo katika chumba cha mtihani, na uzuri ni kwamba umepewa maelekezo yote hapa, kuna instructions zote kuanzia muda wa mtihani huo pamoja na namna kujibu maswali hayo. Kwa hiyo unafanya kama mtihani, sio kwamba unachukua notes alafu unakuwa unaangalia unajaza, hapo unajidanganya mwenyewe. Sisi tunakupa maswali ujipime mwenyewe. Unasoma kwanza au unafanya kwanza mtihani, then baada ya hapo utafanya revisions yale majibu yako. Sasa ikitoka Jumanne, mzazi, mlezi au mwalimu au wewe mwanafunzi mwenyewe ambaye unajitambua unapenda elimu, unajisahihisha na kujipa marks, kwa sababu maswali yanajieleza kwamba kama umepata maswali kadhaa katika mtihani huu, maana marks zako ni ngapi. Kwa hiyo hapo unakuwa unapata nafasi ya kujipima, na tuna cover ya kusoma somo la biology. Lakini ukinunua gazeti la Uwazi ambalo limetoka leo, kuna somo la geography. Gazeti la Risasi mchanganyiko ambalo linatoka kesho, kuna mathematics tayari imeshaandaliwa, na kesho gazeti likitoka utaona kuna mtihani pale wa mathematics kwa format ya NECTA. Siku ya Alhamisi kwenye gazeti la Amani kutakuwa kuna masomo mawili yana alternate, kuna somo la English na Kiswahili. Kwa hiyo if these 2 weeks tunafanya English, the next 2 weeks inakuwa ni Kiswahili, kulingana na makubaliano ya mwalimu ambavyo ataona inafaa. Kama if this month tunafanya English, the next inakuwa ni Kiswahili. Mtihani katika mfumo wa NECTA kwa kuzingatia mfumo huu. Unapewa maswali, next week unapewa majibu. Siku ya Ijumaa kuna history na civics kwa wale wapenzi wa arts. Sasa kwa masomo ya arts kuna history hapo. Utaratibu ni ule ule, watakuwa na wana alternate. If these 2 weeks ni history, the next 2 weeks inakuwa ni civics, au if this month is history, the next inakuwa ni civics. Katika gazeti la Risasi Jumamosi ambalo linatoka siku ya Jumamosi, kutakuwa kuna physics na chemistry. Napo wana alternate. If these 2 weeks ni chemistry, basi the next 2 weeks inakuwa ni physics. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka hapo tuna cover masomo karibu 8.
Na kama unafahamu, kwa kidato cha 4 masomo yale basic yanakuwa ni 7. Kwa almost tunapita kila sehemu, tunagusa arts, tunagusa science, tunagusa yale masomo mengine ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo ukizingatia kusoma magazeti ya Global Publishers kwa muda wa wiki moja, unakuwa una uwezo wa kukava masomo yote haya ambayo nimeyataja hapo juu. Lengo ni nini? Kama nilivyosema, lengo la kwanza, lengo la msingi kabisa ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha elimu. Serikali sasa hivi inatoa elimu bure kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka sekondari. Lakini changamoto ambayo ipo na itachukua muda kidogo kuisolve ni hiyo ya walimu, lakini pia vifaa vya kujifunzia. Kuna wanafunzi wengi sana ambao wanasoma, let's say hawa form 4 ambao wanaingia katika mtihani wakiwa hawajamaliza topics za masomo mbalimbali. Kwa nini? Kuna uhaba wa walimu. Kwa nini hakuna vitabu vya kutosha? Kwa hiyo sasa, ili kuwasaidia watu wa namna hii ambao hawana walimu wa kutosha, hawana vitabu vya kutosha, sisi tunakusaidia kwa kukupa past papers na solved answers katika magazeti yetu. Kwa hiyo lengo la kwanza inakuwa ni kumsaidia mwanafunzi, na ni yule tu ambaye kweli anapenda kusoma anaweza kunufaika na project hii. Lakini pia kwa wazazi kuwasimamia wanafunzi wao, kwa sababu wanafunzi wengine wanakuwa, mwanafunzi labda kwa sababu ya age, zile teenagers, anakuwa kwa muda huo haelewi umuhimu wa elimu, mpaka akifanya mtihani wa form 4 akifeli ndio anagundua kwamba hivi kumbe ilitakiwa nisome. Kwa hiyo hiyo inasaidia. Lakini kitu kingine ambacho lengo la project hii ni kubadilisha ile notion ambayo ipo kwamba magazeti, hasa magazeti pendwa, hayana kitu chochote ambacho kina manufaa kwa jamii. Sio kweli, hii ni notion ambayo ipo tu siku nyingi, lakini ukijaribu kufuatilia content nyingi ambazo zinasaidia jamii zinapatikana huku. Gazeti la Uwazi kwa miaka mingi limesaidia watu wengi sana wenye matatizo mbalimbali. Wengine walikuwa na magonjwa wameenda kutibiwa kwa sababu ya gazeti la Uwazi, na limekuwepo. Hili ndio gazeti mama katika magazeti yote ya Global Publishers. Mbali na hivyo, mbali na kumsaidia tu mwanafunzi na kuunga mkono juhudi za serikali kupambana na kutokomeza adui ujinga, lakini pia kutakuwa kuna motisha mbalimbali ambazo zitakuwa zinatolewa kwa wanafunzi ambao wanafanya vizuri. Wanafunzi wengi wanapenda kuwa awarded. Akifanya vizuri anataka kuwa awarded. Sasa mwingine ataona kwamba mtihani umetoka ndio, sasa why bothers me nijibu maswali yote ambayo yananiumiza kichwa wakati hamna chochote ambacho nakipata. Kwa mbali na ile academic beneficial, kutakuwa pia kuna zawadi ambazo zinatolewa. Kwa mfano, tutaandaa utaratibu, mwanafunzi ambaye anajibu vizuri mtihani huu, akishamaliza anatupigia picha kwa kutumia simu, then kuna namba ya WhatsApp anatuma. Wakati wa kusahihisha tunaangalia nani ambaye ame earn marks za juu kuliko wote. Mwanafunzi huyo atakuwa awarded na vitu mbalimbali, zawadi mbalimbali, kuanzia material things mpaka educational things. Kwa wale ambao watafaulu vizuri kwa kipindi kirefu, kampuni inafikiria pia kuwa na scholarship kwa ajili ya wanafunzi ambao wametoka katika magazeti yetu. Lakini zawadi za mara kwa mara ni kama vifaa vya kusomea, vitabu, madaftari, school bags, mathematical sets na vitu vya namna hiyo.
Sasa kumekuwa na maswali mengi ya kwamba kuna wanafunzi wa bweni wanapataje magazeti yetu. Tumezunguka shule mbalimbali. Jana tulianza na mwenzangu hapa Bwana Humphrey, tulizunguka shule kama Alpha, shule ya Mama Salma Kikwete pale, tukazunguka shule mbalimbali na tunaendelea kuzunguka kuhakikisha. Sasa tumeona kutakuwa na uratibu ambao haya magazeti yatakuwa yanapitishwa mashuleni, yatapitishwa mashuleni ambako itakuwa ni rahisi kwa wanafunzi mbalimbali kuyapata, wale ambao wako kwenye mashule ya bweni, lakini pia na wale ambao wako katika shule za kutwa, lakini inakuwa ni vigumu kupita maeneo mbalimbali ambapo magazeti yetu yanapatikana. Tumeona sasa tuwasogezee mashuleni, lakini pia tunafanya campaign ambayo tulikuwa tushaianza na tunaendelea nayo, inaitwa College Box Concert. Lakini kwa kupitia hiyo tutakuwa tunaweka awareness ya kuonyesha kitu gani tunakifanya kwenye magazeti yetu pendwa ambayo ni Ijumaa, Risasi na mengine.
Tunavyojua kwamba zawadi inamfanya mwanafunzi hata kama alikuwa anafanya kitu kwa udhaifu, ila kupitia zawadi kitamfanya yeye aweze kufanya kwa umakini zaidi. Sasa kupitia hii programu yetu, wanafunzi ambaye atakuwa anafanya vizuri zaidi atakuwa anapewa zawadi vifaa vya shule kama madaftari, vitabu, ili kumuongezea yeye muda wa kupata kusoma na kuelewa zaidi kwa upana. Na kwa mwanafunzi ambaye tutakuwa tunaangalia kwamba yeye anatutumia mara kwa mara matokeo yake kwamba tunaona huyu ana ufaulu mkubwa, kama Global tutaenda kumpa sponsorship katika kipindi chake cha masomo, Vile vile kwa mwanafunzi ambaye ataendelea kufanya vizuri zaidi, anaweza kupata zawadi ya kusomeshwa hata zaidi elimu yake ya mbeleni. Either unakuta mtu yuko form 5, form 6, akisoma akafanya vizuri, ni rahisi kumsponsor yeye atakapo katika elimu yake ya chuo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.